Nataka tuongelee issue fulani hivi. Issue yenyewe ni kwamba True Music kuwashirikisha Mabantu, sawa. Tuelewa kuwa inakuwa sio rahisi sana kuwashirikisha wale majamaa, maana Mabantu bwana ni wasanii ambao wanatazamwa sana hapa Bongo. Sawa, nikiongea Bongo najua Jamhuri ya Vijana wa Hovyo wamenielewa na wamenipata vizuri sana hapa, au sio? Yes. Tukiongelea issue nzima ya collabo ya True Music kuwashirikisha Mabantu, ndiyo ni vizuri zaidi na ni kupiga hatua, sawa, kwa speed ya 5G. Maana bwana msanii kutoka Kigoma kufanya kazi na wale majamaa inakuwa sio kazi ndogo sana. Ijapokuwa mtaani kuna wana ambao wanadai kuwa jambo kama hili halina ukweli ndani yake, ni vile vijana wamezima alafu wanatafuta njia za kujiboost. Okay, lakini tukiachana hilo hapo bwana, siku zote jambo ambalo linaongeleka sana ujue lipo, na kama lipo basi linakuja. Ilianza kusemekana hapo before kuwa True Lion wana kazi yao ambayo wamemshirikisha Stamina, lakini kuna wana vile vile ambao walidai kuwa ni uongo, ni uongo, ni uongo, jambo kama hili halina ukweli ndani yake. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu walifanikiwa kufanya kazi na mpaka muda huu kazi ya Baba ipo out. Okay, so unaweza ukachukua dakika zako 2 au 3 kuingia kwenye mtandao wa YouTube na kuwasikiliza vijana walitaka kuifikishia jamii ujumbe gani kupitia kazi yao ya Baba. Turudi kwenye issue yetu ya True Music featuring Mabantu, sawa. Juzi juzi hapa zipo video clip ambazo CEO wa True Music ambaye ni Follow Bugatti aliposti kupitia WhatsApp status yake ile, okay, akawa ameweka pale video ambayo iliwaonyesha wapo na Dalton wakiwa studio nini wana record, okay. Alafu audio ambayo ilisikika pale ni audio ambayo True Music hawajaachia bado. Kwa hiyo kuna wana ambao wanadai kuwa audio ile ndo audio ambayo wamewashirikisha Mabantu. Je, wewe unahisi ni kipi ambacho kitaenda ku happen? So kikubwa ni kutoa maoni yako hapo down kupitia comment, inakuwa ni unyama mwingi sana, au sio? Yes. Lakini tukiangalia kiukweli au tukilitazama hili jambo kwa jicho la tatu, sawa? Why True Music wanaenda kufanya kazi kubwa na Mabantu, lakini cha ajabu hawajamshirikisha nani vile, hawajamshirikisha Young Fizz. Unaona hisi ni kipi ambacho kinaendelea hapo kati? Maana tukiangalia kiuhalisia siku zilizopita hapa, Dalton Gwiji kupitia WhatsApp status yake, pia hata ukurasa wake wa Facebook aliandika caption kubwa sana ambayo ilikuwa na ujumbe wa kuwatimua vijana wa True Lion kuondoka pale Banaponga Family. Baada ya kuwatimua vijana wa True Lion, ilibidi vijana wa True Stars pia nao wajiondoe. So kuna wanetu ambao wapo kitaa wanadai kuwa kupitia kauli ile pale ambayo Dalton alitumia kwa kuwatimua wale vijana, inasadikika vile vile Young Fizz aliondoka pale True Music. Kwa pale True Music wamebaki Follow Bugatti, Kapul Matete pamoja na Dalton Gwiji, na ndio maana hata kwenye kazi ambayo wanaenda kuwashirikisha Mabantu, okay, hawajampeleka bado Young Fizz pale, wameondoka wao wawili na kwenda kufanya kitu kikubwa. So nisiwe mnafiki sana, au sio? Yes, ni wasogezee video clip ambayo iliwaonesha wakiwa studio, alafu kuna kazi kubwa sana ambayo hawajaiachia bado, utaisikiliza hapo down. Ikiwa ni kali basi unaweza ka drop comment yako hapo down ambayo imeandikwa big yes, na ikiwa sio kali utaandika tu big no, itakuwa ni ujumbe mkubwa sana, au sio? Utakuwa ni unyama mwingi. So twenzetu.
Shukuru kaka Espa Kiki ba. Oya we popo Gwiji. Yeah, natoka baye kajomba lefti na kutongoza unaleta pozi jifanye pisi oya wanangwe Kwenu vipi? Mwambeni pusha nyonge vikali muda vijiti. Yeah, akiona saa, yeah, anivimbia. Kapata pesa anataka kunifanya niwe chawa. Oya masela kataka chipsi, twende geto tufike geto tusijigiji.